Mambo yanakwenda vizuri sana upande huu hapa, sijui kwako yanakwendaje. Naamini kwamba yanakwenda vizuri pia. Kama yanakwenda vibaya, basi inshallah Mungu akujali yaende vizuri. Karibu sana kwenye Recap. Naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Tuzungumze machache au mengi ambayo yanaendelea kwenye industry yetu. Na kiukweli hizi wiki kuna mengi yametokea.
Zimekuwa wiki ambazo zimeshiba matukio nasema.
Yeah.
Yeah.
Tanzania bana, raha sana, back to back.
Nakutana na comment za watu wanasema kwamba naanzaje kuhama Bongo. Unaona?
Au si?
Kuna wengine ambao wako nje ya Bongo wakaambia ni muda sasa wa kuhamia Tanzania kwa sababu
Huwezi ama.
Yeah.
wanasema huku stress kidogo zinakuwa zinapungua kutokana na vitu vingi sana vya kufuatilia mtandaoni.
Au si?
Yeah.
Tuanze kwanza na kuwapongeza by the way, Queen Darleen na mumewe
Yeah.
Yeah.
ambao wamebarikiwa kupata mtoto wa kike anaitwa Balkis.
Yeah.
So big up sana kwao.
Yeah.
Na familia ya WCB imepata habari nzuri, lakini habari mbaya pia. Mbaya ni ya Liza.
Mm.
Hiyo imeni surprise kidogo.
By the way, unajua kuna vitu vingine mimi sikuwaga sitegemee, kuna watu ambao waga sitegemee kuona wanaingia kwenye hizi mambo kama Liza.
Yeah. Of all people, Liza.
Unaona?
Kwa nini?
Imagine. Na ukimwangalia
Kwa nini?
Sio mtu wa matukio.
Liza alivyo mpole, hajaisikia kwenye matukio yote yale.
Yeah.
Mwenyewe of course imenishangaza sana kukutana na hiyo posti.
Okay.
So nikasema okay, so this is real kwamba Liza naye kamtembezea kichapo mke wake.
Yeah.
Pengine shida iko ndani. Hatuioni mtandaoni lakini ndani kwa ndani mambo sio mazuri.
Ndio hivyo sasa tumekuja kuona sasa baada ya kwamba haya mambo unayosema sio mazuri ndani, sasa hivi ndio ametoka nje.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Mkewe kaposti kwamba kapigwa, anadai talaka.
Una adabu wewe.
Alafu anamwambia huna adabu.
Kwa kweli,
Yeah.
Yeah.
tumpe pole bwana Liza.
Yep.
Sawa, kampeni za siasa zinazoendelea za urais zimeendelea na za ubunge, udiwani zimeendelea tena Ijumaa, na awamu hii ilikuwa ni Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa. Chama cha Mapinduzi kikiongozwa na mwenyekiti wake Rais Dr. John Pombe Magufuli walikuwepo pale. Kama kawaida, burudani ni sehemu muhimu ya kuchangamsha kampeni hizi.
Yeah.
Waliperform wengi sana kama kawaida. Kama ambavyo unafahamu, da lazima lineup iwe nzito kidogo, na wale wasanii wetu pendwa wote walikuwepo.
Yeah.
Sasa issue bila shaka wanaifahamu. Diamond Platnumz akafanyiwa interview na Global na hiki ndicho alichokisema.
Alisema sasa, unajua nimemaliza rais anaongea kwa nikiondoka hapa nitakuwa sio adabu. Sio adabu. Si unaona kwa kijiji kwa nje huko. Nataka nianze kuamsha. Wanasema wenyewe wanataka Diamond wataki hela. Wasanii wengine wanarusha hela, sasa unakosa solution watu hela kama wanapenda wacha watu wakufuate. Kwa hiyo nashukuru. Lakini sasa rais anazungumza, najua siwezi ku
Okay, nadhani kile ambacho kimetrend kimekwisha isha hapo. Wasanii wengine wanarushia watu hela.
Hela.
Yeah. Sasa tafsiri ya by the way, hivi kwenye hilo tukio, kwa sababu 100% jiwe hili Diamond alisema wasanii, alafu kwa hiyo mtu yeyote ilikuwa inamhusu, lakini anayehusika amejijua mwenyewe,
Yeah. Mm.
Yeah.
ambaye ni Harmonize, ambao ni 100%. Hata kabla ya Harmonize Jumamosi kujibu, watu walijua ni yeye.
Yeah.
Unaona? Sasa mimi nataka niwaulize, sijaona sehemu wamerusha pesa ama matukio ya nyuma.
Mm.
Mimi mwenyewe leo mchana baada ya kuona ile, nimesikia kwanza hizi chokochoko, I mean hizi story toka jana, umenipata.
Yeah.
Nikawa nafuatilia video za Harmonize. Sema kuna video moja ambayo ameiposti katika, ni kama video ya 4 hivi mpaka sasa katika video zake za mwisho.
Yeah.
Ile ambayo yupo kwenye Costa.
Okay.
Maybe wakati wa kuedit wamekata kile kipande. Nahisi hivyo kwa sababu kuna ukiangalia ile crowd ni kama kuna kitu wanagombania, wanakiomba hivi, unanipata vizuri.
Ilikuwa pale. Oh, yeah, kuna kama shangwe lilizidi hivi.
Yani kuna muda Harmonize akaingia ndani kwenye Costa akarudi, kuna kama sekunde chache hivi inaonekana kama ameshika kama something like hela, ikahamisha shoti ikapigwa mgongoni, inaonyesha watu.
Okay. Aha.
Alafu wale watu kama unajua zile nipe mimi hizo, huwezi ukasikia maneno lakini unaona zile ishara kwamba kuna kitu ambacho
Aha.
Hiyo show ya jana.
wanakihitaji.
Yeah, show ya jana pale Mkapa.
Okay.
Unanielewa? So sijui kama ni kwenye I mean kwenye hilo tukio wakati alipokuwa kwenye Costa pale, lakini kama ukiangalia vizuri, nimeangalia mara nyingi sana ile clip, unaweza ukaona hiyo kitu, ukahisi kwamba inawezekana ni sehemu hiyo.
Yeah. Aha. Kwa hiyo huenda ikawa ni siku hiyo Ijumaa hilo tukio lilitokea, lakini hatujapata
Yeah. Yeah.
Yeah, uhakika.
shot.
Hakuna video ambayo inaonyesha clear kwamba hela zinamwagwa na nini.
Yeah. Oh. Okay.
Yeah.
Kuna mmoja aliniambia kwamba kampeni zilizopita kabla hii ya da, japo sijaona pia kwamba alifanya hivyo.
Mm. Mm. Okay.
Zanzibar.
Umeona ile yeah, lakini nimefuatilia sijaona.
Afu unajua ile eneo watu wengi hata kutoa simu wanaogopa, kwa hiyo kupata clip za raia ni ngumu.
Mhm. Ngumu sana.
Kutoa simu muda huu ukiweka tu hivi inaweza ikaporwa, au sio?
Yeah.
Sasa Harmonize amekuja ya kujibu yeye mwenyewe sasa kupitia Instagram kwa kuweka moja kati ya clip hizo alizoziweka, akasema hela kwa Kijapani zinaitwa jeshi. Kwa hiyo ukisikia jeshi jeshi maana yake hela hela. Akaweka emoji za kucheka, legend bana. Hii naona haijaisha, maana nataka niangalie ile original video. Hii hapa. Akasema au tumemuelewa vibaya legend bana. Okay, hii ndio caption yake na ina comments 2429.
Yeah.
Sasa kuna comment ya Almasi Zambele.
Mhm.
Almasi Mzambele akasema legend kaishiwa na mawazo, anatapatapa, haujui ashike wapi, sipati picha, tukiachia ile bomu hiyo next week atakuwa kwenye hali gani?
Mzambele.
Akaweka emoji ya kucheka afu akanyoosha mikono. Kwa hiyo tayari ni wazi kwa sababu yeye mwenyewe Harmonize ndio akajibu hapa, ni kwamba kila alichokisema Diamond, Harmonize amekijibu hivyo, kinamlenga yeye.
Yeah. Na amejua kwamba kinamlenga yeye. Yeah. Kiufupi ninachokiona hapa, yani tuamini sasa kwamba kweli hela zilirushwa, kwa sababu hajakataa kwamba sikurusha nini, kurusha hela, ila ameonesha sasa kwa nini nilifanyaje, nilirusha hela.
Yeah, hajakanusha kitu.
Watu wakiniita jeshi basi ujue pesa, kwa hiyo lazima niwamwagie pesa.
Wanamaanisha jeshi, wanamaanisha pesa.
Unanipata vizuri?
Kama ambavyo alivyoelezea, hii tunaita sarcasm.
Yeah.
Ni kama kusema kimafumbo, au sio, ukiwa na maana yako mwenyewe, kwa sababu sio kweli kwamba Kijapani eti pesa inaitwa jeshi.
Hela ni jeshi.
Jeshi.
Yeah, kwamba
Nimeona watu wana Google sana. Sasa hivi ukienda Google unakutana na hizo search
Hamna
yeah, ni ngumu
sana.
kitu kama hicho.
sana, ni uweze, yeah.
Kuna watu wamegugu
Watu wana Google sana. Unakutana na hizo screenshots za watu wengi wakijaribu ku Google.
Unajua
kwamba jeshi maana yake nini Kijapani.
Kijapani. Yeah.
mimi nilikaa nikaa na tafakari baada ya kuona hii caption yake.
Okay.
Nikaa nafikiria huyu jamaa alikuwa anawaza nini hasa.
Yeah.
Umeona kwamba kwa Kijapani pesa ni jeshi.
Mm.
Umeona, lakini amejibu jibu ambalo ni la kukera. Umeona? Unajua kuna majibu mengine ni ya kwenda tu yani basi kukera tu, kwa sababu ukiangalia hiyo tafsiri yake kwamba jeshi jeshi watu wanataka hela.
Yeah.
Umeona? Kwa ni caption ambayo imekaa kwenye mazingira tu ya kumkera mtu.
Mm-hmm.
Yeah.
Lengo lake lilikuwa ni kukera.
Yeah, kukera tu.
Harmonize mimi naweza kusema he's a funny guy, yani huko mitandaoni ni mtu ambaye anafurahisha, yuko hivyo.
Yeah.
Ukiangalia caption zake, mbali na kwamba amekuwa ni mtu wa kupiga sana mikwara, lakini unaona kwamba ana hiyo confidence ambayo huwezi ukaiona kwenye interview ama sehemu yoyote akiwa anaongea. Akiwa anaongea yuko humble, ni nini bwana, ni hivi, ni msanii kama msanii wengine, familia za
Yeah.
Maskini wenzangu.
kimaskini na nini, maskini wenzangu. Ila yeye ni keyboard gangster. Mpeleke huko Instagram, angalia caption zake ambazo anaziandika.
Yeah.
So kilichotokea kwa namna yoyote, naweza nikaassume hata kama Harmonize kweli ya kurusha hela, ugomvi alikuwa anautamani, yani ile alikuwa anaitamani muhusu tu atembee nayo.
Yeah.
Unanipata vizuri? Kwa sababu yeye ni mzuri sana, na hizi kama tunavyosema zimekuwa zinamkuza, zinamtengeneza kwa namna moja ama nyingine, ili watu waendelee kumzungumza.
Yeah.
Kwa lazima aingie kwenye hii sehemu ya ugomvi. Ingawa kweli tunajua walichokiongea Diamond, sidhani kama kuna msanii mwingine ambaye alilengwa ana mwenye matukio kama hayo katika list ya wasanii wote ambao walitumbuiza pale.
Yeah. Okay.
Unanipata vizuri? So unaona kabisa kwamba Harmonize kwake yeye hii ni mchezo ambao umemleta nyumbani, ni mchezo wake ambao anaenjoy sana kucheza. Masuala ya vijembe huko Instagram na nini. Ndio maana unakuta amekuwa mzuri sana kwenye kuandika caption.
Yeah.
Nilikuwa napitia hata kwenye comments, asilimia kubwa watu wanasema bwana tunaku appreciate huyu jamaa. Mimi nilikuwa nakuchukia ila sina namna. Nimesoma caption yako na tu kucheka kwa sababu it's really funny kwa alichokiandika.
Yeah.
Sijui pesa ya Kijapani, jeshi na nini nini. Unanipata vizuri. Kwa hiyo hapa naona ni vita ambayo ipo kati ya mtu na mwanae, na iko wazi hiyo.
Yeah.
Diamond naye akiona kwamba huyu mtoto mbona kama anajaribu kunigusa gusa kile unachofanya, unajua kuna ile namna ushai kukerwa na nzi usoni eh?
Anajibu. Eh.
Kuna wale nzi wanakera sana ambaye ukinini anamia huku, ukimgusa huku anamia huku. Sasa ndio kitu ambacho Diamond anafanyiwa sasa hivi na Harmonize, kwamba Harmonize hataki kuficha kwamba mimi sio kwamba tunafanya kwa kuficha nijifanye eti kama sikusemi wewe, no, na kusema wewe na
Au mbu.
Yeah.
kulenga wewe. Mfano mzuri kilichotokea,
Kwamba legend bana.
Legend.
hiyo kauli ya kusema legend bana, lazima atamuita mkongwe Diamond yeye, unanipata?
Yeah,
Ndio ile tafsiri ya kile ambacho amekiandika. Mfano mzuri kilichotokea Dodoma kipindi kile Diamond alivyosema nitaenda kutoa funzo kwenye show ya Dodoma.
Funzo.
yeah.
Yeye karudi Taifa kwenye show ya Yanga kasema funzo limewageukia, unanielewa?
Yeah.
So yuko straight kuonesha kwamba nakuattack wewe. Sasa hicho kitu Diamond kinamkera, kwa sababu kwa kingine ambacho kimetokea Taifa, nyome lilojaza Diamond hakukuwa na namna pengine Harmonize ya kulipa ili apindue.
Yeah.
Inawezekana wangefanya ikawa sawa, lakini ili apindue lazima itiwe chachando ya pesa, zitengenezwe hizo clip, zisambazwe, Harmonize aonekane ditisha. Hasa hicho kitu ndo natoa mfano wa yule nzi ambaye anakusumbua sana usoni, akigusa huku huku. Kwa hiyo unakuta muda mwingine unakereka, unaamua kuongea vitu kama vile. Ukiangalia Diamond alichokijibu hapo, alikuwa ni hakuuliza hicho kitu, ila ame jump in kuelezea kwa sababu ni kitu ambacho pengine kwa kinamkera, kipo rohoni mwake. So akaamua tu akitoe kwamba mimi mashabiki wananifuata wenyewe, nimeshuka na msubiri mheshimiwa rais aondoke, ndo na mimi niondoke.
Wengine wanatoa hela.
Lakini angalia kijiji kipo nje huko, kuna watu wanatoa hela. So anakerwa na ile kitu, kwa nini tusiwe real, iwe fair? Kwa hiyo unaona kama achezawi fair kwenye huo mchezo.
Eh. Oh, kwa nini ujamaa anatumia ujanja ujanja sana?
Yeah. So unaona kama hakuna hiyo fair play. Kuna rafu nyingi ambazo zinachezwa humu. Hakuna namna nyingine ya kuziaddress, ndio unakuta anaweza kuongea kitu kama hicho. Sasa kwa Harmonize kwake yeye ni ushindi, kwa sababu akizungumza na Diamond anakuwa talk of the town.
Eh.
Unanipata vizuri? Sisi ndio maana tunapata nafasi hapa ya kuzungumza kutokana na kwamba ameguswa ama amegusana na mtu ambaye tayari ni kwanza ni baba yake kwenye muziki, lakini pia tunafahamu ukubwa wa Diamond Platnumz. So kwa yeye amefanikiwa kiasi kikubwa, ndio maana hii reaction ya Diamond kwake imekuwa na faida. That's why sasa hivi ana enjoy, ndio maana anamwandikia chochote kile. Angalia hata comment ya Almasi Mzambele ambaye ni manager wa Country Boy akisema kwamba sijui tukitoa na lile goma letu, goma ambalo unakumbuka aliandika mwenyewe Instagram kwamba nikitoa hili hakuna sijui bibi wala mtoto atakayekaa, wote mtacheza na kila mtu ataimba mwanzo mpaka mwisho.
Yeah, alivyoandika. Okay.
So kwangu mimi naona kabisa yupo katika kwenye kipindi ambacho anaenjoy sana kwenye game yake, na kila namba anazozigusa pengine zinatiki.
Unajua mimi na theory yangu ama mtazamo wangu kwa nini Harmonize ana react hivi. Kwa uhakika kabisa mimi ambaye nimeshuhudia ukuaji wa Harmonize chini ya Diamond Platnumz, siwezi nikasema hiki ambacho anakifanya Harmonize ni kitu kizuri. Ni kumkosea baba yake, kaka yake, mtu ambaye amemweka kwenye hiyo ramani ambayo yupo sasa hivi.
Right.
Kwa mfano kama ilivyo kwa Wizkid na Bank W, kila siku Wizkid ana appreciate sana Bank W kwa sababu yeye ndo, bila yeye Wizkid asingekuwa hapo alipo leo. Kwa nini Harmonize ana act hivi? Nadhani sasa theory yangu inavyonipeleka ni kwa sababu ya lile kulipishwa kule. Yaani kule kulipishwa kwa Harmonize na kina Diamond na WCB ni kitu ambacho kilimuuma sana. Unaona? Kwamba I can say whatever, naweza kusema chochote kwa sababu you guys, I paid for this.
Yeah.
Nimewalipa. Hiyo fame ambayo mmenipa mimi nililipia.
Ni kama nilipia service.
Kwa hiyo hatudaiani.
Ndio.
Unaona?
Yeah, sure.
So unaweza nikasema chochote.
Yeah.
Ingekuwa ni jambo la ajabu sana kama Diamond akisema basi bana tuachilie, wewe Mungu atanilipa.
Yeah.
Alafu leo Harmonize aanze kusema hivi anavyosema sasa hivi. Kwa hiki anachokifanya Harmonize, yeye moyoni ana amani kwa sababu anasema you guys mmenilipisha.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo naweza nikasema chochote kwa sababu kwa tafsiri ya kawaida kwa ile tunavyosema kwamba Diamond ni baba yake Harmonize, anachokifanya leo hii ni Ni utovu wa nidhamu.
Sure.
Unaona, kwa sababu hata ukiangalia namna ambavyo Diamond anavyokuwa na address, hata kama anamzungumzia Harmonize, you see anavyokuwa humble, eh?
Yeah, ana ile respect ambayo
Yeah.
Yeah, haisemi kwa dharau, haisemi kwa kumkejeli mwenzie, hata kama ni kijembe kile cha nitafundisha adabu, haikuwa mbaya kihivyo, unaona, ni kama ile kujigamba na kawaida.
anaonyesha.
Lakini angalia majibu ya Harmonize yanavyokuja, yanakuja kwa kejeli pia na hizo emoji, kwa mfano legend bana na nini. Lakini mimi simlaumu tena, hasa kwa sababu hiyo fact kwamba nyinyi mlinilipisha, nimelipia hii, au sio? Kwa hiyo hatudaiani sasa hivi, I can say whatever, unaona. Nadhani ndio maana Harmonize ataendelea kusema hivi hivi daima na ni kitu ambacho ndio kinaendelea kumpa ukubwa zaidi. Lakini ukiangalia Diamond hata kwenye baada ya hapo alihojiwa na CCM wenyewe kwa mara ya pili tena akamtaja Harmonize kama mtu ambaye ni zao lake na yuko proud.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo unaona hicho kitu. Kwa hiyo mi nategemea kuona Harmonize akiendelea kurusha vijembe kwa babaye kwa muda mrefu sana, hasa kwa sababu moyoni ana amani kwamba nililipisha, acha nifanye mambo yangu.
Yeah. Yeah. Yeah, hiyo inawezekana ni sababu kubwa sana.
Yeah.
Yeah, kama unavyosema hilo deni baada ya kulipa kwake yeye kama ni mzigo ameshautua.
Yeah.
Japo katika makubaliano inawezekana hiyo mikataba ilikuwepo, yeye akauvunja mkataba. Kwa kama unavunja lazima ufanyeje?
Yeah.
Lazima ulipe. Umeona kama uliuvunja. Lakini upande mwingine wa pili kama alivyoongea Chris hapa, kwake yeye mimi nafikiri anaamini sana pia kwa kuendelea matukio kama haya. Umeona watu wanapomzungumza, wanavyokuwa wanasema mtandaoni, inazidi yeye kumkuza, kwa sababu moja ya sifa ya msanii kukua pia ni kuzungumzwa matukio, sio tu labda kuachia ngoma au kufanya show kali, lakini pia kuzungumzwa midomoni mwa watu mara nyingi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo angalia watu ambao wamekuwa karibu na Diamond wanavyokuwa wakubwa. Ukizungumzwa, ukihusishwa tu na Diamond, lazima kama ni biashara yako ni ya muziki na nini itakuwa kubwa. Kwa hiyo yeye akiangalia sanaa yake jinsi ilivyo, anaona pia kuna haja ya kuendelea kulinki na huyu mtu. Umeona? Kwa hiyo yeye ni kama vile unajua, ni kama maji. Yaani Mondi akichimba mfereji yeye anapita tu, popote anafuata. Yani yeye kama ni hivi jembe anavitamani, anavitaka. Na hivi baada ya kuona Mondi pengine amezungumza masuala ya wasanii kurusha pesa, naamini alifurahi sana. Umeona? Alipiga makofi kweli kweli, alisema nashukuru Mungu kajaa huyo mtu.
Kajaa.
Umeona? Kwake yeye ilikuwa ni furaha kwamba afadhali amenizungumza na leo. Kwa hiyo muda wote anatamani kuona anazungumzwa na Diamond kwa engo fulani ama nyingine, ili aje ajibu watu wa mzungumze. Lakini pia kingine ambacho umekizungumza hapo kwa Harmonize kumshambulia Diamond, kiukweli kama tunaelewa amemtoa ni baba yake.
Yeah.
Umeona, angetakiwa awe aendelee kumheshimu, asiwe naongea hivyo kupiga vijembe. Sasa upande wa pili angalia hata watu ambao wako nyuma na Harmonize.
Yeah.
Umeona Almasi alivyoandika hapo.
Almasi ana historia mbaya na Diamond.
Na Almasi unajua hajaanza leo. A long time.
Bado na hasira na Diamond.
Yeah.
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 Lakini pia hata siku ambayo Harmonize alipewa kofia na Mheshimiwa Rais Mchopa alivyoandika, nimesahau sio andikaje kwamba
Alifuta, alisema kwamba ilikuwa
Lakini kwa dongo.
dongo kwa Diamond.
dongo, ilikuwa dongo. Watu wanao mapovu nini akaifuta ile.
Utaona kwa utaona wale utaona kile kikundi kile cha Harmonize kile wana vijembe kweli kweli yani.
Mchopa povu hawezi. Mchopa mpole. Okay.
Umeona kwa upande wa pili.
Unachokisema uko sahihi sana kwa sababu kiukweli tuseme ule uwazi na ukweli, bado Harmonize hawezi kusurvive. Anaweza kusurvive kwa kutengeneza kazi na nini, lakini kubaki kwenye ile trend ya kuzungumziwa bila Diamond haitowezekana.
Yeah.
Sio rahisi sana kutengeneza ile power yeye mwenyewe tu akaenda bila kumgusa Diamond nini, itamchukua muda sana.
Yeah.
Still ana safari ndefu sana kutengeneza hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana amekuwa anatumia hizi fursa ndogo ndogo zinazotokea, kwa sababu kwa alichokifanya Diamond kwa yeye ni fursa, naweza kusema kama unavyozungumza, ni fursa kubwa sana ambayo hapa hapa Lazima nikulime twende mjini.
Yeah.
Shati nitakushika bro, tutaenda wote, si uniachi. Mbali na kwamba walishalipishana hizo hela, kwa sababu kama alilipa hela angekuwa na uwezo wa kumove on fresh. You guys mmenilipisha hela, na alishaongea mwenyewe kwenye interview ambayo alifanya na Lagos FM ile Nigeria kwamba he's not my friend, sio rafiki yangu mimi.
Yeah.
Aliweka wazi hilo. Kwa kama sio rafiki yangu angeweza kuachana nao na akafanya mambo yake kabisa bila kudili nao wala kujihusisha na vitu vyao, unanipata?
Yeah.
Lakini bado anaelewa kwamba hii game hawezi kuendelea kushine, kuendelea kutrend, kuzungumzwa kama hajamgusa Diamond ambaye tunafahamu yeye ndo kama kashikilia hizi chains za trends zote, kwa sababu mastaa wengi sana especially hao wa kike ambao ni wakubwa
Wana linki naye.
wana link naye, wanahusishwa na yeye.
Yeah.
Na ukihusishwa na huyu jamaa lazima tu kwa namna moja ama nyingine utapata ile harufu ya umaarufu, utatembea nayo, unanipata?
Yeah.
Kwa hiyo na namuelewa mimi na yeye ameshaelewa hii, ndio maana anajaribu kuitumia vizuri sana kuhakikisha kwamba hapotezi chance yoyote ile.
Yeah.
Ndio maana watu wanaanza kushangaa kwa nini it's a disrespect kumwandika vile Diamond kwamba legend bana sijui ni nini,
Kama kumchora hivi yani.
lakini anajaribu kuandika vile kwa sababu naelewa ni furaha ambayo yuko nayo moyoni, anajaribu sasa kuiexpress. Hawezi kuandika serious caption pale wakati yeye lile jambo ni analifurahia sana.
Yeah.
Yeah.
Anatamani hata kesho Diamond atoke ende kwenye interview labda akazungumze mengi ambayo hajawahi kusema kuhusu Harmonize, ligi lianze tena, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa kwamba itachukua muda sana kwa Harmonize mwenyewe kutengeneza empire kwake. Sasa tufike kwenye point ya kwamba okay, sasa hivi mtu yoyote atakayekuwa connected na Harmonize atakuwa mkubwa. Hiyo ni process ambayo kwa kweli inahitaji muda mrefu kidogo, lakini kwa mambo mengine ataendelea kufanya muziki, atatisha tuzo, anaweza akashinda, vyote atafanya, ila ile trend ya kupata platform hizi kuzungumzwa mara kwa mara, matukio haya ambayo yatakuwa na impact, bado naona kabisa anahitaji kushika shati la Diamond ili kuendelea kusonga mbele. Lakini pia kuhusiana na swala lingine ambalo naliona waziwazi, amejaribu ku set mind za management yake yote, wote wana nia hili moja, yani mawazo yao yote ni haya mamoja. Ndio maana unaona wakiongea kitu wote wanaenda hivi.
Wanafanana,
Angalia Almas. Almas of course tunafahamu ameanza kumshambulia Diamond kitambo sana. Mchopa sijui nani nani. Jamani jambo of course sio mtu wa hivyo, lakini unaona kuna muda naye huwa ana jump in kidogo, anatania, mwisho siku maisha yanaendelea.
Yeah.
So ametengeneza kijiji ambacho kiko tayari, guys, hii ni vita, adui yetu nani, ili tu survive tunahitaji 1 2 3. So ndio kitu ambacho nakiona mimi kwa sasa.
Yeah.
Na Harmonize ukimgusa hawezi kukuacha. Kama unakumbuka interview ambayo alifanya Salamu, akasema kwamba masuala ya kuvuta nini ile, baada ya ile ya show ya wananchi ya Yanga ile, alikuja akamjibu Mendes kwamba wao hawavuti, wanavuta nini?
Kuhusu kuvuta.
Yes.
Wanavuta yes.
Okay.
Lakini hawavuti nanio zile.
Yeah.
Kwa huwa haachi kitu kipite.
Yani ukimgusa, yani ukimgusa,
Kwa sababu hata Mafundo alijibiwa pia.
Aliyavaa yeye. Umeona sasa? Kwa wakati kitafsiri ile ilikuwa watu wanasema haikuwa haimuhusu
yani
Haikumuhusu yeye.
yeye.
kumuhusu,
Lakini akaichukua Mafundo vile vile kaimpa Ibra. So hizo ni fursa ambazo unaweza kusema Harmonize hawezi kuziacha hata iweje.
Yani ndio mambo yake.
Okay.
Yeah.
Sasa leo nataka tuende tofauti kidogo. Kama ilivyo recap, mara nyingi tunazungumzia vitu ambavyo tumeshaviripoti vinafahamika. Sasa tumeifanya hii story, nataka tusome comment za wana Essence.
Yeah.
Wanasemaje kuhusiana na tukio hili. Ziko nyingi, tajitahidi kusoma nyingi iwezekanavyo. Prince Monday anasema, damn, I wish Harmonize was from Nigeria. He got the swag of West Africa. Sijui kama Prince Monday ni Nigeria kweli. Nimependa mbali na kujibu kijembe, ila appreciate kwamba Diamond Legend, peaceful war. Muhammad, huyu anaitwa Mahmoud Muhammad. Jack Suleiman, dogo midioka imempoteza kabisa, na hizo ngoma tatu zinazokuja atapotea kabisa. Sasa anakimbilia vijembe vya Kiba viwe vyake ili apate kiki. Comment nyingine, huyu anasema, anaitwa Yan Dan Abdul, anasema I say Monde naisi ameishiwa, maana mashabiki siku hizi wanahongwa I say. Onesta Bayo, surprisingly Diamond remains humble despite Harmonize insulting him every day. Kile ambacho tumekisema kwamba unaona anavyokuwa na address Okay.
Yeah. Yeah.
Alafu huyu hapa anasema kama ushindani uko umoja aende kumsaidia. Hii haihusiani. Huyu anasema bora kumfadhili mbuzi kuliko binadamu. Leo Makonde kaya sahau yote.
Siamuige Diamond hata akisemwa vipi ajibu, mpaka na washangaa watu wanaomsema Mondi alafu hawajibiwi. Okay. Salama Juma anasema walimuibia milioni 500 wakadhani Konde hatasimama tena. Mungu amemsaidia Konde akipata na sisi tunapata. Sasa huyo mzee Samba Mapangala anakero na nini? Salama Juma huyo ana maneno kwelikweli. Okay. Huyu anaitwa Jocelyn Sango anasema kaka Sky, Diamond ni baba. Kwa nini kwani Harmonize naye kaisha kuwa baba wa Ibra? Hata Harmonize asingepita kwa Diamond kusema atoke, angepitia njia nyingine. Mungu ni wetu sote. Dia anataka Harmonize amwabudu kama Mungu, kwani yeye hakusaidiwaga. Hata Harmonize ata sanda ila atafika, hata sanda ila atafika tu, sisi ndo tumemfikisha hapo. Diamond na sisi hawa tutamfikisha Harmonize. Tunaona jinsi Diamond anatumia nguvu ya kumwangusha, ila kwa uwezo wa Mungu atashinda. Jeshi, Mungu awe nawe Harmonize. Sponsor anasema Diamond yeye ndiye bingwa kurusha hela. Kweli nimeamini anamuogopa jeshi. Okay. Huyu anaitwa Kedline Boni. Mnakosea sana mnaposema bila Mondi Hamo asingekuwepo, mnamkosea Mungu. Kila mtu anaweza toka patika mtu fulani, kwani Mungu ndo mtoa riziki. Huyu anaitwa Johnny English. Diamond kama ana panic hivi, naona alitegemea Harmonize kupotea kama Mavoko, ila hizi ni tabia za Salam SK. Dai akiendelea kumsikiliza yule atapotea. Message za wana S ni sawa. Huyu anasema kwa nini kwenye show nyingi Diamond wanamuweka wa mwisho? Alafu msisahau Polepole kamtaja mfalme wa Bongo Flava na mwenye mafanikio makubwa Diamond Platnumz. Danny the Success, ukitaka kujua kwamba Diamond kashuka kimziki baada ya Konde Boy kuondoka ni viewers. Siku hizi ni kawaida sana, yani tofauti na nyuma na nyimbo zake hazipenyi Afrika nowadays kama Alikiba. Well, maoni hayo. Huyu mwingine anasema Diamond ameanza vijembe na yeye alikuwa akirusha hela, sasa Konde Boy akimwaga hela kuna ubaya gani? Zikitoka zinaingia, kila mtu anapigania nafasi yake. Kibamba Mobile Plaza. Kwa sasa Diamond yupo chini ya Harmonize, watu washaanza kumchoka. Nione alivyojibiwa hapa Kibamba. Usi include watu, jisemee wewe.
So funny.
Huyu anasema tumemchoka kabisa, amemsupport. Mwasi Mbega anasema sio kumchoka, ni tumemzoea sana. Huyu Vini Kome anasema yeah, tumechoka sasa. Okay, Bongo Flava sasa mnaifanya kama taarabu. Acheni mambo ya kimama nyie wanaume mafumbo, achieni kina dada na kanga na kanga wavae, pelekeni mziki mbele, sio maneno hayo. Sai Kaliasi anasema Diamond naye asitafute kiki, kugawa hela sio ajabu, na yeye kugawa hela kule Kahama aligawa hela, kwani kugawa hela kaanza Konde? Akubali tu jeshi nyota yake imemwakia. Well, ni baadhi ya message za wana SNS kwenye story hii ambayo tunaijadili hapa,
Yeah.
Yeah.
Okay.
au sio? Bila shaka nyingi zaidi pia zitakuwepo kwenye
Hii hapa.
recap hii hapa, au sio?
Yeah, sure.
Yeah.
But at the end of the day mimi nahisi ni industry inazidi kuchangamka,
Yeah, sure.
Ni biashara.
na kama ambavyo wasanii wengine naona wasipochangamka tutaendelea kuwazungumzia hawa kila siku.
It's a wake up call kama hawataamka tena kwenye hili, sababu nakumbuka ilianza Alikiba na Diamond sasa hivi ameongezeka tena mtu watatu Harmonize.
Yeah. Kutafuta kupigania nafasi zao. Yeah.
Watu watatu ndio wanaozungumzwa sana. So kwa wasanii wengine nao wasipoangalia namna ya kucheza na hii, kukimbizana na hii speed
Yeah.
Yeah.
kidogo itakuwa ni shida, kwa sababu hatuwezi tukasema tuache kuzungumza matukio ambayo yako wazi na hapo yanatokea kwenye industry, au vipi?
Itakuwa shida. Yeah.
Kwa hiyo ni somo vile vile wajifunze kwa wasanii wengine vile vile kutafuta plans za kuweza ku maintain, kukimbizana na huu ulimwengu wa muziki wa Kibongo Flava ambavyo umebadilishwa sasa hivi, kwa sababu unaona biashara imebadilika, biashara haiendi bila haya ambayo tunazungumza sasa hivi.
Yeah. Sure.
Mwisho wa siku wanachokifanya Harmonize na Diamond ni biashara tu. Yaani Harmonize anatetea biashara yake, the same as Diamond naye anatetea ubaba wake, lakini ile heshima yake, lakini mwisho wa siku business inaingia katikati. Kwa hiyo all in all, kama wanavyosemaga nani anasema nani, Baba Levo, all in all, Biashara ndio kitu cha msingi, na wasanii inabidi kidogo kwenye hili wakae wafungue macho, waone namna gani nyingine ya kufanya.
Baba Levo all in all. Eh. Na inabidi wajifunge mabomu kweli kweli. Yaani unajua ukitaka kupita njia ambazo wanapita hawa, kama ni mabomu yale ya kung'ata yale, ujifunge mabomu kweli kweli. Yaani ujitoe muhanga.
Kwa sababu Harmonize ameshatukanwa mpaka wengine nadhani matusi hayana nguvu tena kwake.
Yeah.
Na inahitaji ustahimilivu kuweza kuvumilia povu, hasa kama na wewe ni kuwa ni mtu wa kuchokonoa watu.
Harmonize ana antibody ya matusi.
Yashazoea.
Yani yeye kwake hamna shida.
Wewe tukano uwezavyo. Yeah. Amedhamiria, he's in like 100% miguu yote miwili.
Yeah.
Nadhani tukuachie pia wewe mwana SNS, una mtazamo gani kuhusiana na recap hii, tukio tulilozungumzia la Diamond kusema swala la kutupa hela, alafu na jibu la Harmonize. Kuwa nasi kwenye recap nyingine very exciting, endelea kuwa nasi. Frederick Bundala, Skywalker, Esco pamoja na Chris Favors.